Kuna watekaji 15 wameenda ugaibuni, wanamfuatilia kakake na Polepole. Watekaji wauaji 15 na wanaongozwa, ambaye anawaongoza anajiita ni mwanamke, anayewaongoza ni mwanamke, anajiita Sega Igenge. Sega Igenge huyo ni mwanamke anayeongoza ili genge la watu 15 wameenda ugaibuni kumfuatilia kakake na Polepole, kumteka ama kumzuru ndugu wa Tanganyika. Sasa basi, ili kundi la watu 15 wengine wako Sweden, wako Sweden ubarozi pale, wameenda wako Sweden pale ubarozi, lakini ugaibuni wengine leo asubuhi, mnajua hapo ugaibuni mmekutana na kakake na Polepole uso kwa uso, mmekimbia. Kama nyewe sio watu wabaya, mmekutana naye uso kwa uso, mmekimbia. Jana mmekutana naye mmekimbia, leo mmekutana naye mmekimbia, mkiwa chini ya huyu mwanamke ambaye anajiita Sega Igenge. Sega Igenge, wewe maanake ni genge. Ili ni jina feki na sio jina lako original. Sasa ngoja nikwambie wewe unayejiita Sega Igenge, wewe si ni mwanamke? Kuna jina la mwanamke anaitwa Sega Igenge? Sega Igenge maana yake huku mwisho ni maana yake ni genge la wahuni. Mmekutana na leo na kakake na Polepole asubuhi mmekimbia. Na nyewe mliokimbilia Sweden ubarozi, mko pale Sweden, mko 15 wote jumla, mtajulikana na nitawaanika wote kwa mujibu wangu wa sheria. Nawajua na mnafuatilia watu ambao najua kama kuna mtu gani yuko karibu naye ili aweze kuwapa information zake. Ngojeni niwaambieni huko ugaibuni, taarifa zenu zimeshapelekwa polisi. Mmeingia huko Ulaya kwa kigezo cha kujifanya ni watalii. Toka lini Mtanzania akawa mtalii Ulaya? Toka lini? Hizo pesa mnazopewa za kisenge mnataka kuwazuru Watanganyika. Ndugu zanguni, Polepole mnaye ndugu yetu mmemweka huko Kigamboni na bado mmejipeleka ugaibuni kumfuatilia kaka yake. Nyie machizi mko 15. Sasa basi nitawaleta wote kwa mujibu wa sheria. Ngoja bado nawafuatilia. Mziki wangu mnaujua, kenge weusi nyie. Mnamfuatilia kakake na Polepole ili weje? Na mbona leo asubuhi mmekutana naye uso kwa uso mmekimbia? Mmekutana naye uso kwa uso ugaibuni mmekimbia. Kwa nini mmekimbia kama nyie sio watu wabaya? Wewe unayejiita Sega, unayejiita Sega Igenge, mwanamke ambaye unaendesha hilo genge, mambo ya kusajili nani majina yako ya uongo kifeki, wache. Wewe sio Sega Igenge, na nakwambia nitawapata mmoja baada ya mwingine, nitawaleta mtandaoni. Hamwezi kumfuatilia kakake na Polepole ugaibuni, kenge weusi nyie kabisa. Mmemfuatilia Tino na ndio mmemfuatilia, mko watu 15. Sasa nyie wapumbavu, nyie wapuuzi, acheni mambo ya kutumwatumwa. Taarifa zenu zimeshapelekwa polisi, mtapewa ban ya kurudi Ulaya. Mtabaniwa, mtawekwa ban, mtawekewa nyeusi kapu, hakuna tena kurudi Ulaya. Taarifa zenu zote zimeshaenda polisi, kunda deki. Ameshazipeleka taarifa zenu zote polisi, wote 15 mnajulikana mpaka majina yenu wote, kunda deki. Eti wengine mkimbilia Sweden, hamna hata akili timamu. Ngojeni niwaambie, mimi Recho Dangwa sichezi, msicheze na moto huu. Yaani mnaona yanayoendelea, yanayofanywa na huyo muuaji Samia, anawatuma, anawaagiza kwenda ugaibuni, au wakina nani, wakina Abduli kwenda ugaibuni kufuatilia nani, kakake na Polepole, HumphreyPolepole. Acheni masuala yenu ya kipuuzi. Sasa basi, Muda wenu wa kuanikwa mmoja baada ya mwingine, mtajikuta mtandaoni unacheza na huu moto alichodangu. Don't mess up. Wapuuzi wakubwa, acheni kufuatilia watu. Na kwa nini mmekimbia? Si mnajiamini? Tunajua mna kamera, mmepeleka kuonyesha kwamba huyu hapa hii sasa amekimbia. Washenzi wakubwa nyinyi.